Wakaanza kufikiria masaibu na wakatamani maisha waliokuwa wanatamani maisha ya utumwa, na Mungu amewakomboa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kupitia kwa ujumbe ambao watumishi wa Bwana wameleta mahali hapa katika mji huu wa Bosio, tumekaa katika maisha ya kufungwa, lakini tuko nchi ya Kanani.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nchi ambayo Mungu alituahidi kwamba tumiliki, tuweze kuvuka mivuko, tuweze kunywa maziwa, tuweze kusomesha watoto wetu.
Amen.
Tumebaki katika maisha ya vilio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba ya kwamba ujumbe ambao umeingia katikati ya mioyo zetu uendelee kutujenga, mimi nikiwa ndani niweze kujiuliza na niseme, Mungu, nifanye nini ndiposa yale maagano uliyosema yakapate kutimilika.
Yes. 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 Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Wanapohubiri na unajikuta wewe ni mfungwa, wanapojaribu kufafanua na unaona neno hilo hujawahi kusomewa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa sababu ya kufungwa.
Amen. Uh-huh.
Maeneo haya kwa mwaka tunaweza panda mahindi karibu mara tatu, lakini bado tunalia njaa.
Yes. Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kufungwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Ushuhuda wangu umekuwa hivyo. Washirika wa Bosio pamoja na viongozi ambao tunakaa nao katika madhabahu, tusikae maisha ya kufungwa.
Yes. Amen.
Tuko katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alituahidi. Pia sisi tutembee kama watu wengine.
Yes.
Petro ako na Yesu Kristo, wanatembea pamoja na yeye.
Yes.
Yesu Kristo wameweza kumpiga, wamemwangamiza, ameenda, lakini Petro bado kutembea kwake kunafanana na Kristo Yesu.
Yes. Yes.
Wewe ni Mkristo, wacha kutembea kwako kufanane na Kristo Yesu.
Amen.
Wacha kuongea kwako kufanane na Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Haijalishi ni mambo aina gani ambayo unapitia.
Yes.
Yesu wetu ni mwaminifu na ni tofauti na halinganishwi.
Amen.
Hawezi kukuonea wivu kama wanadamu wanavyoweza kukuonea wivu. Hawezi kukutenga.
Yes.
Yeye ni mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Tusiogope huyo anayeharibu mwili tu, tuiogope huyo anayeharibu mwili na roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama mchungaji wa mahali hapa, naomba Mungu anipe neema.
Yes.
Kuna wachungaji mahali hapa ambao wamekomaa, wacha tusaidiane na tuweze kupiga hatua.
Yes. Yes.
Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Mama Morini, ninakukaribisha utuongoze katika hiyo sehemu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu mama.
Amen.
Pigia pasta makofi mazuri. Nashukuru Mungu kwa umbali huu. Najua hiyo safari Mungu alianza anaikamilisha. Haleluya. Najua watu wa Bosio mtabaki jinsi mlivyo, si ati tunaenda na mkose kuingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatujakuja kuwabeba bali tumekuja kuzaa. Haleluya. Kwanza naomba msamaha. Najua naweza ongea nikose kusema msamaha. Huenda kuna mahali hatujafanya kitu vizuri kama wageni, nitaomba mtusamee. Tunaweza kuwa tumekosea na hatujui, so mtatusamee. Bwana Yesu asifiwe. Niko na watoto wangu, niko na watoto wangu wa kiroho na wenye nimezaa pia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama, mimi ni mchungaji, mimi ni mwinjilisti. Nina mume mmoja ambaye nampenda. Ukiniona umemwona, si ndio?
Yes.
Ukiniona umefanya nini?
Umemwona.
Haleluya.
Amen.
Niko na mama yangu mzazi, niko na last born wa kina dadi. Sina dadi alikufa, lakini niko na last born wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa watoto wangu wainuke tu juu, wale nimetoka nao Nairobi, waseme tu hai kaa tumeenda, ndio usikutane na yeye useme ulimuona wapi. Tusimame haraka haraka, nimewapia dakika 10 kaa tumeenda. Chap chap. Sema jina kama umekaa.
Asifiwe tena. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Caroline Abala.
Huyu ni mchungaji wangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Lucy Akinyi, mama wangu wa kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Huyu ni mama wangu wa kiroho na ule ni baba wangu bado wa kiroho. Mandhari kwa majina ni Irene Oroni.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena. Kwa majina ni Madam Beatrice, mama wangu wa kiroho na
Amen.
Bwana
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Betty Nafula kutoka Nairobi. Kanisa ni Abundance Grace Lang'ata, chini ya Mama Maureen Barasa na Morris Nyongeza. Tunawapenda sana kanisa la Bosho, tunawakaribisha Nairobi, mtutembelee.
Amen.
Barikiwe.
Huyo ni mama kanisa, anachunga tumbo za wachungaji.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Asha Mbarikiwe.
Amen.
Asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Anastasia Purity. Maanisha ni mama wangu wa kiroho na Pastor Morris.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niletee hapa, niko na wachungaji, nimetembea nao. Tuwapeana kwa machungaji. Mike.
Oh, Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Pia mimi ni mchungaji nikiwa chini ya mama na baba, na bado tunaendelea kuwalea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Fred.
Amen. Amen. Asante sana mchungaji. Hatuna maneno mingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii, kando na kuwa mchungaji na tena kujitambulisha, mama mzazi amenitembelea. Katika hiyo uwepo, nataka mama ainuke, sababu ninamheshimu. Mama, karibu.
Amen. Simama mai. Amen. Amen.
Huyu ni mama ambaye amenizaa nikiwa mtoto wake namba 6, na kwa majina naitwa Pastor Godfrey Malaba. Nina watoto wa aina mbili, nina watoto wa kimwili na nina watoto wa kiroho. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niko na watoto ambao nimezaa. Simama. Wameisha. Simsimame. Ama mama yenu ni nani? Ama ninawaacha huku ushago.
Simameni wote.
Bwana Yesu asifiwe. Hao nimewalea kutoka class 4. So mimi ni mama yao. Na najua Mungu ni mwema. Sema hai.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Evans Kaso na mimi pia ni pasta wa watoto.
Huyo ni first born. Huyo anaitwa Emmanuel Baraka. Ni watatu. Tuko na Amanda, tumemwacha Nairobi, na tuko na Talia Happiness ako hapa. Muinue juu muone. Amen. Alafu wasichana wangu sema hai. Hao wako hapa. Huyo ni Mary na huyo ni Dori, huyo ni Esther. Simama Esther. Huyo ni shemeji yangu last born. Omutua. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko na yule ambaye ninafurahia anaposikia nahubiri Injili. Yaani niko na mama yangu. Unasikiaje ukiwa na mama yako wakati unahubiri Injili? Mami, simama useme jambo. Na niko na baba yangu pia hapo, last born wetu. Daddy, simama. Mtu wa mic ako wapi? Kazi yako ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kukuja muhula huu tulikuwa tumepotea, lakini kwa imani ya Mungu tukafika kama hujaanza kuhubiri.
Amen.
Kwa majina naitwa Andrew Wanyama Sihonde kutoka Bungoma Sang'alo.
Amen. Amen. Huyo ni last born wa kina daddy.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sende musangafu lukali bana bomwami. Khubonekhana nano khubera lina lya Nyasaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Ese ndikho sima Wele khubela takha Wele ta siwachila nano ta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sima abo balekhelela kichabo khwama engaki khwicha khukendela khunini lukongo luno. Bwana asifiwe.
Amen.
Ese masina bananga bali Pasita Nangila Barasa na Masiango.
Amen.
Huyo ni mtoto yangu Maureen huyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mdhaifu lakini amefika. Nimesema sina maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe. Niko na auntie. Nataka tu auntie useme jambo. Niko na auntie. Si unaona mafuta. Eh?
Haleluya. Jina la Bwana lifume. Ninafurahia mchungaji wa hii kanisa pamoja na viongozi wote washirika kwa ujumla. Wasalimu katika jina la Yesu. Amina.
Jambo.
Nafurahia kuwa mahali hapa. Haleluya. Mimi natoka sehemu za Naitiri na niliweza kualikwa na hawa watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikafurahia huo mwaliko. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nafurahia kuwa uweponi mwa Bwana siku hii ya leo.
Amen.
Vile mlivyosikia jana, bado natangaza mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji. Haleluya.
Amen.
Bado nasukuma injili. Haleluya.
Amen.
Mimi niko na wajukuu wawili. Haleluya.
Amen.
Mama watoto watatu na wajukuu wanne.
Amen.
Haleluya. Hapo niko na ni shangazi yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama watu wakuona. Tunafanana. Wengine wako wapi?
Wengine hawajakuja, ndio huyo hapo.
Wacha kuja sina. Wewe hauko hapa. Hauko hapa.
Hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mnaona ni wengi.
Amen.
Kwa hivyo tunafurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametupa hiyo neema katika familia yetu. Sasa mkituona hivi, ni sisi tunataka tupeleke mizizi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninawaambia shikieni huko na mimi nashikia huko. Wapende wasipende, ni lazima wataokoka cha lazima.
Cha lazima.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo asante, mbarikiwe. Jina ni Irene Micha Nyongeza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usijali sauti zimeenda wapi, ni ile kazi tumefanya. Lakini najua Bwana ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. So nataka utengeneze makofi mazuri ninapokaribisha mchungaji. Si alikuwa anahubiri, si hata atushuhudie jamani. Sasa kila saa pomoa, ngoa. Si hata leo aongee pole pole. Unajua tushazoea kupomoa na kung'oa. Lakini wakati mwingine wacha tupunguze sauti. Haleluya. Simfanyie wapi shangwe na vigelegele. Amen. Karibu sana mchungaji.
Bwana asifiwe. Amesema niongee polepole. Bwana asifiwe. So nashukuru Mungu kuwa katika hiyo uwepo. Nashukuru Mungu kunipatanisha mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Juu mengi amesema, sitarudia kila amesema. Bwana Yesu asifiwe. Ila nataka niachie watu wa Bosio ujumbe moja ambaye inasema ya kwamba wasiogope kwa ajili ya hao. Msione magari zao na jeshi walio nayo na silaha waliobeba mkaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda Bosio. Bwana asifiwe. Haleluya. Si Mungu anawapenda. Mungu anawajali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanijui inaitwa bomoa bomoa. Yeah? Ngoa ngoa. Kisirani ya Yesu. Nimemaliza majina yangu. Si mtu anakuwa na majina tatu. Si nimemaliza? Yeah? Bado gani? Mo Square. Yaani Mungu akapeleka Morris, akaleta opposite ya jina yake, wakapatana, wakaoana, wakazaa watoto. Kuna neema. Kama hujaoleka tafuta opposite ya jina yako. Bwana asifiwe. Kama hujaoa tafuta opposite ya jina yako. Ndio mkivaa nguo, nguo inafanana. Bwana asifiwe. Kuna ushuhuda ambaye naweza shuhudia kushinda hapo kweli. Si mimi niko na ushuhuda tosha. Na nimekuja Bosio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wawili hawakuwa wamejitambulisha. Sijasikia mcheza vyombo akiwa amejitambulisha. Na sijui kwa nini hao watu wacheza vyombo wanasaulikanga. Jana niliwaambia kuna watu wawili kanisani usipochunga hawakuangi.
Unaona watu wa praise and worship. Eh? Unaona watu wa praise and worship na wacheza vyombo. Time wanasema ni saa ya kutoa sadaka, wao wanakuanga wanafanya worship. Si ni kweli? Sasa hiyo ndio mcheza vyombo anajaribu kuleta ile tune. Si ndio? Hawakwangi. Ndio maana mi husema watangulie wafanye ibada yao mapema. Yeah? Watoe sadaka yao mapema, wahubiriwe mapema. Bwana asifiwe. Ndio ukikuja Nairobi tuko na service karibu tatu. Ndani ya Sunday moja tuko na service karibu tatu. Hawa jamaa wanaimba hapa wajishughulikie kwanza. Si ndio? Wakishajishughulikia hata hiyo time ikifika tukisema toa sadaka, hata wasimame hatuna issue na wao. Juu sadaka yao ilishakuja, si ndio? Si ndio? We, si mtu salamia watu wacheza vyombo kabla nimalize. Msisaulike. Technician na mcheza vyombo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina anaitwa Michael Wafula. Huyu ni baba yangu ya kiroho na ni ndugu yangu. Huyo ni shemeji yangu na ni mama yangu ya kiroho. Na mbarikiwe.
Tuendelee, tuendelee.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Duncan Matthews.
Duncan Mathias mcheza vyombo. Si mmesikia kituchezea? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilisema lazima boma ibadilike. Si ndio? So ukiona shangazi yangu ako hapa na anaimba vizuri, nataka kutap yes. Unajua koo yangu ina na gwara ndimu sijui ndio mingi. Ni ndimu, nianze kula koko. Au ni kufanya training. Naomba ni training nikuwe mwimbaji. Huyu alini train kuhubiri na kufanya sherehe. Bwana asifiwe. Poleni, wameniambia nisiseme kelele lakini nimefanya. So nashukuru Mungu, nataka kutrain ndugu yangu na yeye akuwe mchungaji na akuwe mwimbaji. Naona ako kwa upande wa kuimba sana. So hata yeye akuwe mwimbaji ndio tukikuja. Mamangu mkwe nakushukuru na baba yangu. Mama, Mungu akubariki. Mungu atembee na wewe. Sitaki kusema ulinizalia nani, lakini Mungu akupe neema. Bwana Yesu asifiwe. Shida yenu mnakaanga tu ni kuogopana. Kuna mama amesimama hapa akasema ako na baba mkwe. Bwana Yesu asifiwe. Amesema ako na baba mkwe, na mimi nimesema niko na mama mkwe. Wewe unasema uko na nani? Kwani sisi wenye tuko na mama mkwe na baba mkwe hatuna Yesu? Bwana asifiwe. Ambia mwenzako nataka nikuwe kama wewe. Mwambie nataka nikuwe kama wewe. Ukinichukia leo, kesho nitakupenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So tunakamilisha kipindi cha ushuhuda. I hope ni mimi nakamilisha. Nakamilisha kipindi cha ushuhuda. Nani amesahaulika? Nani anijui? Eh? Kama unijui, naitwa Morris Nyongesa, mzaliwa wa Kitale, mkaaji wa Nairobi, Lang'ata. Na ukitaka kutupata vizuri, tunakuanga online. YouTube Abundant Grace of Jesus Ministry Lang'ata. Facebook unaweza tafuta Abundant Grace of Jesus Lang'ata ama utafute Pastor Morris utaipata. Si uandike pastor, andika PST Morris utapata live. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikuja Nairobi usikose kufika Lang'ata. Tafuta namba yangu, tafuta namba ya huyu mchungaji, huyu mchungaji, huyo mchungaji, utafika mahali tunakuanga Lang'ata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kama utaweza kutembea wakati wa crusade, tumekukaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mission mingi. Mwezi wa 4 tutakuwa Lodwar, mwezi wa 8 tutakuwa Angorai.
Oh. Elewa Kiswahili. Angorai, Angorai ama Angurai? Angurai. Angurai. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. So ukitaka kutembea na sisi utuambie mapema, tutembee na wewe tukienda huko Angurai na wapi? Lodwar. Twende tuchomwe na jua kidogo, alafu turudi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu aliniita aliniambia nenda ulimwenguni mote hubiri, uwaambie siku za mwisho zimefika. Nimekuja hapa last year nilikuwa inaitwa ni Sangalo. This year nimekuwa Kitale mwezi wa 8. Sasa niko hapa December. Next year niko na crusade 2 na ya tatu ya December inapatikana. Sio mimi napanga, inapangwa. Bwana Yesu asifiwe. Si ni neema? Si ni neema? Ama mnataka tu nikuwe mhubiri wa Lang'ata tu na ninyamaze? Hello? Kuna kitu tumeacha? Kuna kitu tumeacha? So, nasema hivi, mbarikiwe. Mbarikiwe. Na nimewakaribisha crusade. Ndapanga ndaambia mchungaji awaambie. Nimewakaribisha Lang'ata next year. Mtakuja? Mtakuja? Siku tatu muhimu. Siku tatu bora. Mtakuja? Ama mtaanza kuniambia hamna fare? Watu wa Bosio, mtaniambia hamna fare? Eh? Mtasema hamna fare? Mkisema hamna fare, next mkiniita nawaambia sina fare. Si ndio? Bwana asifiwe. So nashukuru Mungu kwa hiyo kipindi, nashukuru Mungu kwa hiyo nafasi. Mungu ni mwema. Nataka niombe kwa ajili ya ushuhuda, niombe kwa ajili ya kila mmoja. Neema ya Bwana itawale, neema ya Bwana itulinde. Na kitu ya muhimu, muende mwambie washirika, muhubiri Injili, muambie kwamba kuna Mungu. Si ni sawa? Msiseme nimekuja kubeba ministry yenu, sibebi ministry, nawaachia ministry, lakini nawaachia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiulizwa ni kina nani, waambie ni watumishi wa Mungu. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Tuombeni. Baba yangu mfalme, muumba mbingu na nchi, tazama ni wakati mwingine nasema ni asante kwa ajili ya kibali. Watu wako wametoa ushuhuda, tumeshuhudia mkono wako, tumeshuhudia neema yako. Kibali na neema itawale watu wako. Kibali na neema itawale kanisa lako. Roho wa Bwana, simama na watu wako, wapiganie Jehova. Wengi wametoka safari ya mbali mpaka kufika hapa. Bwana, ninaomba walinde na watetee. Nasema ni asante Roho wa Bwana, asante malaika wa mbinguni, asante Roho Mtakatifu, asante maana unaweza, unaenda kutenda na unaenda kutimiza. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Barikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si tunasonga vizuri? Bwana Yesu.